Kama nilivyoripoti taarifa ya Serge Pokou hapo awali kutua Msimbazi, bado taarifa hazibadiliki. Lakini kwa sasa klabu ya Simba imeamua kuwekeza nguvu nyingi kabisa kuweza kufanikisha dili hilo. Na kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya uhakika kabisa ni kwamba ofa ya Simba kwa mchezaji huyu ni kubwa kuliko zozote zile alizonazo mchezaji huyu Serge Pokou. Na hii inamaanisha kwamba tayari mambo yameshakwisha vizuri. Na kwa taarifa za ndani kabisa kutoka kwa watu wangu wa karibu kutoka huko ASEC Mimosas ni kwamba Serge Pokou tayari ameshakwisha kukubali ombi la kujiunga na Simba. Kilichobakia sasa ni kuweza kutangazwa. Kwa hivyo Serge Pokou tutegemee kumuona ndani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao. Tukumbuke Serge Pokou amekuwa na mafanikio makubwa sana katika michezo mbalimbali, huku akiongoza katika kuchana nyavu katika ligi yao katika ligi yao kwa upande wa timu yake ya ASEC Mimosas. Amekuwa akifanya vizuri sana kwa msimu huu uliopita na kiwango chake kimekuwa bora kwa sasa, kwa sababu sasa hivi amekuwa na upinzani mkubwa sana na baadhi ya timu tofauti. Kwa hivyo sasa imemfanya aweze kuwa imara. Tumsubirie sasa aweze kutua ndani ya klabu ya Simba, ambapo hapo awali nimeshakwisha kukuwekea taarifa kuhusiana na kiwango chake, ni kuonyesha magoli yake anayofunga na kiwango chake jinsi alivyo. Video ipo hapa hapa Jebison Paul TV. Kama bado hujaitazama basi unaweza kupata wasaa kuweza kupitia pitia, unaweza kuipata video hiyo ambapo kiwango chake kipo hapa na unaweza kuona na ukaenjoy kabisa kazi unaifanya na ukaona kwamba huyu jamaa ni mwamba kweli kweli. Endapo akija ndani ya klabu ya Simba atapata wasaa kuweza kufanya vizuri sana, kwa sababu na yeye ni mwamba kweli kweli. Basi Serge Pokou tutegemee kumuona ndani ya ligi yetu hapa NBC Premier League kwa msimu ujao, na atashuka muda wote kuanzia sasa, kwa sababu tayari watu wangu wa karibu wameshakwisha kuniambia kwamba tayari mwamba ameshakwisha kusaini mkataba wa awali na kilichobaki ni kuja tu mapema kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri mapema kabisa, ili kusudi aweze kutangazwa, picha ziweze kuchukuliwa, ili kusudi picha ziweze kuchukuliwa akiwa amevaa uzi, ili kusudi aweze kutangazwa muda wote, kwa sababu kwa sasa kilichobakia ni jezi mpya za klabu ya Simba, ili kusudi wachezaji wanapokuja basi waweze kuwa na jezi za msimu huu mpya. Kwa hivyo kilichobakia ni picha tu hapa, tunasubiria waweze kutangaza jezi, alafu then tuweze kumuona mwamba akiwa amevalia uzi wa Simba, uzi mpya kwa msimu ujao. Basi tutegemee kumuona mwamba huyu Serge Pokou katika msimu ujao. Nimeshakwisha kuwekea taarifa zake kuhusiana na timu alizopita, mwaka aliozaliwa na taarifa mbalimbali vilabu vyake alivyopita ziko hapa hapa. Kikubwa subscribe. Basi kama hujaitazama hizo taarifa, basi unaweza kuandika kwenye comment kwamba sijaitazama, kisha mimi nikakuwekea link hapo, ukabonyeza tu then ukafika moja kwa moja. Basi naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine, lakini ndio hivyo kwamba Serge Pokou mwamba ni Msimbazi kwa sasa hivi.